Na hili jamani, naomba niseme wazi kabisa, sinaga aibu. Sinaga nini? Aibu. Afu la pili, sio muoga. Sio kwanza hata nitamtikisa tu kidogo. Yaani wewe fikiria huko nilikopita kote, mimi sijawahi kulogwa kweli? Yaani huko nilikopita sijawahi kusema vibaya kweli? Sijawahi kutishiwa, yani unafikiria kabisa kote nilikopita huko sijawahi kutishwa. Hasa kama kote nishawahi kutishwa, nishawahi kulogwa, nishawahi kusema vibaya na nikaendelea kuprevail, maana yake wewe hautanitisha. Hatutavumiliana kuanzia bajeti imepitishwa mpaka inaenda kutengenezwa bajeti nyingine kwenye idara yako hakuna lililofanyika. Yaani huo uvumilivu hautakuwepo. Kila mtu nataka awe na njaa kwenye idara yake. Hunger for success. Yaani kila mtu kwenye idara yake ya kwamba liwalo na liwe. Usiende pale useme kwamba unajua alikuja mtu wa idara ya afya ndio kachukua hela. We, swala la idara ya afya inakuhusu nini wakati wewe ni idara ya maji? Why are you compromising your department? Kwa sababu kuna department nyingine imeenda kuchukua hela. Kwa nini usiwe wewe upewe hiyo hela? Yaani kwa nini sio wewe ndio unaye perform kwenye idara yako awe mwingine? Kwa hakutakuwa na excuse ya kwamba eti mimi sijapewa hela. Yaani kwa nini mwenzako apewe wewe usipewe? Sababu tunazo idara mpaka mwaka unaisha haijafanya kitu, mtu amekula mshahara bure. Yaani yeye na watu wake wa idara wamekula mshahara mwanzo wa mwaka mpaka mwisho nini? Na posho za safari wanakula, allowance wanakula, pesa za madaraka wanapata. Mwaka unaisha kwenye department yake hakuna jambo lililofanyika. My dear brother and sister, we will not tolerate on that.